Hello, karibu endelee kujifunza, na somo hili linazungumzia wanafamilia. Wanafamilia, members of the family, members of the family. Tutaona wanafamilia mbalimbali wanaitwaje. Kwa mfano baba, mama, dada, kaka, mume, mke, shangazi, wifi, shemeji, baba mkwe, mama mkwe, bibi, bibi yake na bibi, babu yake na babu na kadhalika, binamu na wengineo, labda mtoto wa kambo na vitu kama hivyo. Kwa tuna majina mengi yatahitaji umakini sana kufuatilia ili kujua nani anaitwa nani, au uhusiano fulani ukijengwa, yule anayeongezeka katika huo uhusiano anaitwa nani katika familia. Tuanze na wanafamilia hawa hapa. Tuna father, father, baba, mother, mama, father, baba, mother, mama. Lakini kuna majina mengine pia ya baba na mama, ambayo kwa baba ni dad na mama ni mom au mom. Kwa kuna matamshi hayo mawili, mom au mom. Kwa hiyo mwingine badala ya kusema baba na mama, badala ya kusema father and mother, atasema dad and mom au dad and mom. Kwa utakaposikia father ujue ni sawa na dad, utakaposikia mother ujue ni sawa na mom. Na muungano wa father na mother au dad and mom tunapata you, ambaye ni wewe, wewe ambaye unajifunza somo hili. Na dada yako unamuita sister, sister dada, brother kaka, brother, sister dada, brother kaka. Kwa hiyo kwa baba na mama kuna wewe you, dada sister na kaka brother. Twende kwa kipengele kingine cha wanafamilia, na huyu ni wewe you, ukijumlisha mume au mke. Mume anaitwa husband, husband. Kwa hiyo kama wewe ni wa kike, mmeo ni husband, na kama wewe ni wa kiume, mkeo ni wife. Kwa hiyo husband and wife inamaanisha mke, mume na mke, husband and wife, mume na mke. Mume na mke wakipata mtoto wa kiume, huyo kwao ni son, son, mtoto wa kiume. Wakipata mtoto wa kike au msichana, boy inamaanisha mvulana, girl inamaanisha msichana. Kwa hiyo kama mtoto ni mvulana ataitwa son, kama mtoto ni msichana ambaye ni girl ataitwa daughter. Kwa hiyo kwako wewe mtoto wako wa kiume ni son, mtoto wako wa kike ni daughter. Kwa hiyo ukitaka kusema mwanangu wa kiume utasema my son, mwanangu wa kike my daughter. Twende kipengele kingine cha wanafamilia ambacho ni ndugu wa mume au mkeo, your husband or wife. Your husband. Kwa hiyo dada, hapa kuna dada sister. Kwa hiyo dada wa mume au mkeo ni sister in law. Sister in law inamaanisha shemeji, kama ni uhusiano kati ya mwanamke na mwanaume kwa upande wa kuoana. Ndugu wa kike wa mkeo ni sister in law, sister in law ambaye kwako atakuwa shemeji, lakini ndugu yako wewe wa kike kwa huyo ndugu wa kike wa mkeo ni wifi, na yeye anabaki vile vile sister in law. Kwa sister in law ni dada kwa upande wa ukweni, sister in law, wifi au shemeji. Alafu kwa upande wa kaka wa mke au mumeo ni brother in law, brother in law inayomaanisha shemeji, brother in law. Na mama wa mume au mkeo Ni mother-in-law. Mother-in-law, mama mkwe, mother-in-law. Na baba wa mume au mkeo ni father-in-law. Father-in-law inamaanisha baba mkwe, lakini hii haimaanishi kwamba lazima awe baba mkwe wako au mama mkwe wako au shemeji yako au wifi yako. Kitakachotokea ni kwamba utakapoona imezungumzwa brother-in-law, iwe ni mtu anazungumza kwa kusema au imeandikwa mahali, jua kwamba anayezungumzwa hapo ni shemeji, kama ni brother-in-law au sister-in-law. Kama ni mother-in-law utajua kwamba hapa anazungumzwa mama mkwe, father-in-law anazungumzwa baba mkwe. Kipengele kingine cha ndugu ni hiki hapa, kile kinachohusu kaka yako na dada yako, your brother or your sister, your brother or your sister. Son, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume wa kaka yako au wa dada yako ni nephew, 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 inayomaanisha mpwa wa kiume. Mpwa ni mtoto wa kaka au dada yako. Lakini kama dada au kaka yako atakuwa na mtoto wa kike au binti, daughter, daughter, huyo kwako ni niece, niece, mpwa wa kike, niece. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema my nephew, ujue anamaanisha mtoto wa kiume wa kaka au dada yake. Akiwa anasema my niece, ujue anamaanisha mtoto wa kike wa kaka au dada yake. Twende uhusiano mwingine. Uhusiano mwingine ni ule unaomhusisha mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike, your son, mtoto wako wa kiume, or your daughter. Your daughter inamaanisha mtoto wako wa kike. Sasa hapa kuna son, hii inamaanisha mtoto wa kiume wa mtoto wako wa kike au wa kiume. Maanake tuseme kwa urahisi tu, mtoto wa kiume wa mwanao utamwita grandson. Grandson maanake mjukuu wako wa kiume, grandson, mjukuu wa kiume. Mtoto wa kike daughter wa mwanao utamwita granddaughter. Granddaughter ambaye ni mjukuu wa kike. Grandson mjukuu wa kiume, granddaughter mjukuu wa kike. Lakini pia wife, maanake kama mwanao wa kiume akioa, mke wake utamwita daughter-in-law. Daughter-in-law, daughter-in-law inamaanisha mkwe wa kike, maanake ni mke wa mwanao. Lakini pia kama mwanao ni wa kike akiolewa, maanake atakayemuoa ni husband, mume wake. Husband, mume. Huyo utamwita son-in-law. Son-in-law, mkwe wako wa kiume, son-in-law au mume wa mtoto wako wa kike, son-in-law. Lakini pia hapo hapo mjukuu wako utamwita grandchild. Grandchild, child ni mtoto mmoja, lakini wajukuu wengi utawaita grandchildren. Grandchildren, wajukuu wengi, na grandchild mjukuu mmoja. Twende kipengele kingine cha wanafamilia ambacho kinahusu baba na mama yako, your mother or your father. Your mother, mama yako, your father, baba yako. Kwa hiyo hapa dada wa baba au mama yako utamwita aunt. Aunt, wengine wanasema aunt. Kwa ukisikia aunt au aunt ni masuala ya uhusiano wa ndugu, utajua ni shangazi au mama mdogo au mama mkubwa. Kwa hiyo dada wa baba au mama, dada wa baba au mama ndiye anaitwa aunt. Aunt. Kwa kusema my aunt unamaanisha shangazi yangu, mama yangu mkubwa au mama yangu mdogo. Twende kwa kipengele cha brother.
Huyu ni brother au kaka wa baba au mama yako. Brother. Huyu utamuita uncle. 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 Kwa hiyo uncle ni kaka wa dada, kaka wa baba au mama yako. Kaka wa baba au mama yako, uncle. Dada wa baba au mama yako, aunt. My aunt, my uncle. Na twende kipengele kingine ni cha mama wa baba au mama yako. Hapa kuna mother, na huyu mama ni wa baba au mama yako. Manake mama aliyemzaa baba au mama yako, ambaye kwa tafsiri rahisi tu ni bibi. Kwa hiyo mama wa baba au mama ni grandmother. Grandmother ambayo inamaanisha bibi, grandmother. Lakini kwa tafsiri nyingine au kwa matumizi mengine ni grandma. Kwa ukisikia grandma ujue ni bibi. Grandmother bibi vile vile, lakini grandma ni kama matumizi ya mtaani tuseme, lakini matumizi ambayo ni rasmi ni grandmother. Grandmother. Kwa ukisikia grandmother, grandma ujue ni bibi. Mwingine mwanafamilia ni baba wa baba au mama ambaye ni babu. Babu anaitwa grandfather au grandpa. Grandfather au grandpa. Kwa wengine wanasema grandpa, wengine wanasema grandpa. Kwa ukisikia grandpa, grandma ni vile vile tu, itakuwa ni matamshi tofauti, lakini inamaanisha vitu vile vile. Grandma au grandma ni bibi, grandpa au grandpa ni babu. Na mwingine ni uncle. Sasa uncle kama ilivyokuwa uncle kwako ambaye ni mjomba, baba mdogo, baba mkubwa. Kama ni mjomba wa baba au mama yako utamuita grand uncle. Grand uncle. Na hapa mwingine ni aunt. Kwa hiyo kama ni aunt wa baba au mama utamuita grand aunt. Grand aunt. Na baba wa baba au mama yako ukijumlisha na mama wa baba au mama yako ambao sasa ni babu na bibi, kwa pamoja nawaita grandparents. Grandparents. Kwa hiyo hapa baada ya kusema my grandmother and my grandfather unasema tu my grandparents. My grandparents, maanake wazazi wa wazazi wangu. Twende kwa kipengele kingine cha wanafamilia ambacho ni wale wanaohusiana na aunt au uncle. Your aunt, shangazi yako, mama yako mkubwa au mdogo. Your uncle, mjomba wako, baba yako mkubwa au mdogo. Husband, kwa hapa husband ni wa aunt. Kwa hiyo mume wa aunt ataitwa uncle. Mume wa aunt ataitwa uncle. Na hapa kipengele kingine cha wife. Huyu wife ni wife wa uncle. Kwa hiyo wife wa uncle anaitwa aunt. Kwa kama imebadilishana, mume wa mjomba, mume wa shangazi mjomba, mke wa mjomba shangazi. Husband wa aunt ni uncle, wife wa uncle ni aunt. Lakini pia mtoto wa kiume wa aunt au uncle anaitwa cousin. Cousin ambaye ni binamu. Mtoto wa aunt au uncle anaitwa cousin, binamu. Na daughter wa aunt au uncle naye anaitwa cousin, binamu. Cousin. Twende kwa kipengele kingine cha uhusiano au wanafamilia ambacho ni kipengele cha babu na bibi yako. Your grandmother, bibi yako. Your grandfather, babu yako. Hapa kuna mother, na huyu mother ni mama wa baba, wa babu au bibi. Mama wa babu au bibi ataitwa great grandmother. Great grandmother ni mama wa babu au bibi. Great grandmother. Hapa kwa kipengele cha father, huyu ni father ambaye ni baba wa babu au bibi, ataitwa great grandfather. Great grandfather. Lakini pia kipengele kingine ni cha bibi wa bibi au babu. Bibi wa bibi au babu ataitwa great great grandmother. Great great grandmother. Bibi wa bibi au babu. Kipengele kingine ni cha babu wa bibi au babu. Babu wa bibi au babu ataitwa great great grandfather. Great great grandfather. Kipengele kinachofuata ni cha uhusiano wa watu wanaitwa wakambo au wakufikia. Na hii inatokea pale ambapo unakuta labda mzazi anakuwa na mahusiano na mtu mwingine huku akiwa tayari ana mtoto, na pia mtoto anaingizwa katika mahusiano ya mme au mke mwingine kupitia baba yake au mama yake, na wakati tayari huku anakoenda aidha kuna watoto au hakuna watoto, lakini yule baba au mama aliyehusika siye baba mzazi au mama mzazi wa mtoto. Kwa kuna majina pia ya watu kama hao. Tuanze na wa kwanza ambaye ni stepson. Stepson huyu ni mtoto wa kiume ambaye ni wa mama au baba wa watu wawili ambao wako katika mahusiano, lakini wakiwa si mtoto wao wote wawili. Manake ni mtoto wa mzazi mmojawapo kati ya wale wawili. Kwa ndio utakuta mtu anasema ni mtoto wangu wa kufikia au mtoto wangu wa kambo, lakini son ni wa kiume. Kwa stepson ni mtoto wa aina hiyo wa kiume. Lakini akiwa wa kike anaitwa stepdaughter. Stepdaughter manake ni mtoto wa kike ambaye ni wa baba au mama ambao wako kwenye mahusiano, lakini akiwa sio mtoto wao wote wawili. Manake ni mtoto wa mzazi mmojawapo kati ya hao wawili ambao katika mahusiano. Lakini pia mtoto ambaye yuko katika familia ambayo baba na mama hawakumpata kwa pamoja, kama mtoto ni wa mama atamwita huyo baba stepfather. Stepfather ambaye ni baba wa kufikia au baba wa kambo. Lakini kama mtoto ni wa baba atamwita mama stepmother. Stepmother, mama wa kufikia au mama wa kambo. Na pia kama kuna watoto wawili ambao utakuta labda baba na mtoto na mama na mtoto, lakini hao watoto wote wakiwa sio wao wawili, mama alikuja na mtoto au baba alikuja katika hiyo mahusiano na mtoto. Sasa kama ni wa kiume wa upande mmoja na kuna wa kike wa upande mwingine, huyo wa kiume atamwita yule wa kike, au kama wote ni wa kike, mmoja wapo atamwita mwenzake step sister. Step sister manake dada yangu wa kufikia au dada yangu wa kambo, step sister. Lakini kama atakuwemo wa kiume, basi huyo ataitwa step brother. Step brother manake hawa ni watoto wawili wa watu wawili ambao katika mahusiano, lakini hao watoto kila mmoja akiwa anahusika, akiwa anashiriki mzazi mmoja kati ya wale wawili. Manake mama na mtoto wake na baba na mtoto wake, afu wameingia katika mahusiano. Lakini kwa kawaida hili neno step huwa halitumiki, hata kama ni wakambo wataitana tu kaka, dada, baba, mama. Lakini kikawaida ukuta mahali pameandikwa stepson utajua kwamba hii ni aina fulani ya mtoto. Step daughter utajua hii ni aina fulani ya mtoto. Step father utajua aina gani ya baba. Step mother vile vile, step sister na step brother. Lakini wao wahusika unaweza kuta haya wayatumii, wanatumia tu brother, sister, father, mother au mom, dad na kadhalika.
Twende katika kipengele kingine cha uhusiano au wanafamilia. Kuna mtu anaitwa half brother. Half brother manake huyu ni kaka anayetokea pale ambapo wazazi wawili wanapata mtoto kukiwa kuna mtoto mwingine ambao sio wa kwao wawili. Manake labda baba au mama aliingia katika hayo mahusiano akiwa na mtoto wa kiume, akazaliwa mwingine wa kiume ambaye sasa huyu wa kiume aliyeingia katika mahusiano anashiriki mzazi mmoja na yule mtoto aliyezaliwa. Manake anashiriki baba tu au mama tu. Kwa kama watoto wawili wanashiriki mama lakini si baba, au wanashiriki baba lakini si mama, wanaweza wakaitana half brother. Manake ni nusu, wanashiriki mzazi mmoja kati ya wawili. Na kama ni wa kike anaweza kaitwa half sister. Half sister manake ni dada ambaye anashiriki mzazi mmoja kati ya wawili. Manake ni watoto aidha wa baba mmoja kwa mama tofauti au mama mmoja kwa baba tofauti, ndio wataitana half sister au half brother. Lakini pia kuna neno hili hapa kid. Neno kid ni badala ya child. Kwa utakapokuta child au kid, jua inamaanisha mtoto. Utakapokuta kids au children, jua inamaanisha watoto. Kwa kids ni wingi na children ni wingi. Child ni umoja, kid pia ni umoja. Na baada ya kuwa tumeshaona hawa watu wote katika mahusiano, nataka nianze kumsoma mmoja baada ya mwingine, halafu utakuwa unaona kama unaweza ukakumbuka yupi ni yupi, au nani anahusiana na nani, au hili jina linasimamia nini, ili uone kwamba wapi utahitaji kufanya marudio baada ya kuwa umeshapitia vipengele vyote vya mahusiano. Kwanza tuna father au dad, mother au mom, tuna sister, brother, husband, wife, son, daughter, sister-in-law, brother-in-law, mother-in-law, father-in-law, nephew, niece, grandson, granddaughter, daughter-in-law, son-in-law, grandchild, grandchildren, aunt, uncle, grandmother au grandma, grandfather au grandpa, granduncle, grandaunt, grandparents, uncle, aunt, cousin, cousin, great grandmother, great grandfather, great great grandmother, great great grandfather, stepson, stepdaughter, stepfather, stepmother, stepsister, stepbrother, half-brother, half-sister, kid or child, kids or children.